Kwanza ningependa kuwashukuru wafanyakazi wa hapa Mtera Hydropower. Wanafanya kazi nzuri sana. Wanafanya kazi nzuri sana. Tumetembea bodi, tumetembea, tumeona, tumeridhika kwamba kazi wanayofanya hapa ni ya kiwango cha juu sana. Mitambo iko vizuri, pamoja na kwamba imeshakaa zaidi ya miaka 30, lakini bado iko imara vizuri sana. Kwa hiyo ina maana kwamba matunzo yake ni mazuri. Bodi tuliamua tuje kuangalia huu mtambo wa Mtera baada ya, kwa sababu bodi yenyewe ni mpya. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wajumbe hawajaviona vya TANESCO. Kwa hiyo ni kati ya ziara zetu tunayoifanya. Kwa hiyo tulianzia Julius Nyerere kuona, ambayo yuko Rufiji, kuona jinsi inavyojengwa. Sasa tukaona kwamba ni vizuri baada ya kuona ujenzi wake na mahali ambapo imefikia, ili wajumbe waone sasa Julius Nyerere ikimalizika itafananaje. Kwa hiyo ukija kwenye hapa Mtera ndipo unapoiona vizuri. Kwanza unaona bwawa sasa la Julius Nyerere litakuwa kubwa zaidi. Pili, unaona mashine ambazo hata kwa Julius Nyerere zitakuwepo. Unaona yale mashimo yanayopeleka maji kwenye mitambo, unaona mageti ambayo yatafunguka in case maji yakiwa mengi. Kwa hiyo ziara yetu ilikuwa ni tupate uelewa wa mambo yanavyoenda hasa ya uzalishaji umeme kwa kutumia nguvu za maji. Kwa hiyo tumefarijika sana kwa kuja hapa Mtera na kukuta kwamba mambo yanaenda vizuri. All in all tumependezwa na mambo yanavyoenda na bodi imeridhika kabisa. Tunaondoka hapa na moyo mkunjufu kwamba tunajua kwamba mitambo yetu iko kwenye mikono salama. Maji, utumiaji holela wa maji ni swala ambalo linatukosesha usingizi, labda niweke hivyo kwamba tulitegemea maji kweli yatatumika kiasi kwenye umwagiliaji, lakini umwagiliaji ungekuwa umwagiliaji endelevu ni ule ambao maji yakishatumika yanarudi tena mtoni ili yaje huku kwenye bwawa. Lakini kama alivyoeleza mhandisi ni kwamba maji yakishatumika na wale wanaoyatumia hawayarudishi mtoni, na hiyo ndio kitu ambacho kinatupa wasiwasi. Lakini kama unakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Makamu wa Rais anayeshughulikia chini ya wizara yake ambayo inashughulika na mazingira aliunda tume ambayo ilikuwa na watu makatibu wakuu nadhani na mkurugenzi mtendaji wa kwetu naye yumo, wanaendelea kuangalia njia bora za kufanya huu mto maji yake yasikauke, kwa sababu kuna wakati yalikauka kabisa na yakawa yanatia, pamoja na kwamba sisi hatupati, lakini hata wanyama walio Ruaha na wenyewe walikuwa hatarini kwa kukosa maji. Kwa hiyo ninahisi kwamba hivi vyombo vilivyo juu yetu vimeshaliona hilo na tunahisi kwamba litashughulikiwa ili lisiwe tatizo kwa bwawa letu, lakini hasa lisiwe tatizo kwa bwawa lile kubwa zaidi la Rufiji, kwa sababu maji yakishatoka hapa yakapita Kidatu yanaingia Rufiji. Kwa hiyo bwawa letu la Rufiji tunategemea litapata maji kutoka Mtera kama mojawapo ya sehemu ambayo inapata maji. Kwa hiyo swala ulilosema ni swala zuri sana na ni swala ambalo kama bodi tunaliweka maanani ili bwawa letu la Rufiji likianza liweze kupata maji bila kuwa na kuathirika kwa sababu maji yanatumika vibaya huko.